Naam, ni siku nyingine tena msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, tunakutana katika habari zetu za leo, ikiwa ni mwendelezo wa habari zetu pale tulipoishia, ndipo tunapoanzia na habari zetu kutoka kwenye uwanja wa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunajumuika kwa kuweza kukuletea kile kinachojiri mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kukuletea mwendelezo mzima wa habari zinazogonga mwamba kwa wakati unaofaa. Hii ni Kwetu News 24, tunatangaza kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa ndo kwanza umekuja kukutana nasi, usikose kusubscribe channel yetu, usikose kucomment, kushare na kulike ili uendelee kutupa nguvu kwa kile ambacho tunafanya kila kuchako leo. Lakini pia usikose kualika wengine kusikiliza Kwetu News 24 ili kuweza kunufaika kwa habari motomoto kwa wakati unaofaa, kwa sababu sote tu familia moja. Naam, hizi hapa habari zetu. Tutaanzia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako FARDC pamoja na wazalendo wamewakimbiza waasi wa AFC M23.
Ujumbe yangu kwa wazalendo wote, tena ndakazia sana kwa wazalendo wenzangu, naendelea kukazia kwa wenzetu wazalendo wote kwa ujumla, tujipange, tuache distraction, tupiganie nchi yetu, tutetee udongo wetu wa mababu zetu, tusiachilie adui muda. Hatuna muda, hatuna oga wa nyakati wa kuachilia adui nafasi. Ni lazima wazalendo wote wenye kuwa mteritwari ya Uvira na Fizi na Mwenga, na ninaweza kuambia wazalendo kikweli, tufunge mafro, tufunge fro ya Katogota, ni lazima ifungiwe na fro zote za Haut Plateau za Uvira na Fizi na Mwenga. Ni lazima kabisa tujiandae, tuachane na distraction, tuachane na matrakaseri ya kutrakasera hia ya Uvira. Uvira inageuka kama vile shamba ya masasi. Uvira hakuna vita, Uvira hakuna adui. Tunaomba adui anapatikana ku milima yote na bondeni mwa Ruzizi, Katogota na Haut Plateau ya Fizi na Mwenga. Tunaomba wazalendo wenzangu tunyauke sisi sote ili kujipanga sawa. Ujumbe yangu kwa rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mzalendo wa kwanza ambaye alishimama kuitetea nchi yake na anaendelea kuitetea nchi yake. Ujumbe yangu naweza kumwambia baba rais, baba wa taifa letu la nchi la Kongo, aendelee kusapoti wazalendo ili wazalendo waendelee kufyeka adui, kwa sababu wazalendo walishimama, wako nyuma ya rais wetu Fatshi Béton. Wamesema ya kwamba hawawezi kumwacha Fatshi Béton mwenyewe, ni lazima wamsapoti, wajiunge pamoja naye. Ila na sisi wazalendo tumemtumia rais wetu ujumbe huu ya kwamba asaidie wazalendo kuwasapoti kungambo ya minisio, kungambo ya chakula. Hiyo ndiyo kazi, kwa sababu wazalendo hawawezi kufyeka adui kabla hawayakula. Hata mtu wa kwenda kushamba hawezi kaende kushamba kabla hayakula. Tunaomba sapoti, rais atume sapoti kwa wazalendo kwa minisio na chakula. Hiyo ndiyo tunaomba baba wetu wa taifa, rais wetu Tshisekedi Tshilombo, kwa sababu sisi hatulombi kulipwa na serikali, hapana, ila tunalomba rais wetu kutuunga mkono sisi wazalendo ili tuendelee kupiga adui kama gisi na yeye anaendelea kushimama kwa kukomboa taifa lake. Hiyo ndiyo ujumbe naweza kutuma kwa baba taifa wa taifa letu la ya Kongo.
Ndiyo, uhusiano wetu na jeshi la serikali upo imara kwa sababu ndani ya jeshi la serikali kuna wale ambao wanajeshi wamesimama imara na kusema kama watadefendre nchi, watapigana vita, si waoga, hawaogopi, hawatishiki na hawakubali kuwa korompi na jeshi la taifa na M23 plutôt, wanakubali kuwa imara kama jeshi la taifa na kupigana vita pamoja na wazalendo. Sisi uhusiano wetu na jeshi la taifa uko imara, tuko nao pamoja na jeshi letu la waibu tuliotumiwa huku Unité Spéciale, tuko wote. Objectif yetu ni libération ya kulibérer Kongo yetu mikono ya M23 kwenye M23 kokote pale ameagresse. Na pia sisi uhusiano wetu unaweza kuwa mubaya pale ambako kutaonekana wanajeshi ambao wa FARDC wanakuwa watraîtres, wanakubali kutembelea mbinu za adui, wanakubali kudéstabiliser wazalendo.
Wanakubali kutuvunja nguvu, wanafanya nguvu, watuime chakula, watuime risasi, kwa sababu wewe ndio wako na risasi, sisi tunachukulia kwao, tunafanya kazi. Wale ndio hatuwezi pendana, lakini tuna félicite sana kuona jeshi ambalo tuko hapa ya waibu iko imara na tuko tunapiga adui, uhusiano iko quand même bien na raia yote naisi sana watulie, wakulima walime, wakuchuruza achuruze, wakufanya kazi zake afanye kazi. Ile insécurité mnasikia Uvira ya masasi, tunawasi sana itaisha parce que tunapana ordre kama unité spéciale. Mzalendo ambaye atabakia barabarani anazaazaa mitaani, manake ule hatuko naye unité spéciale, na ule haiko mzalendo. Mzalendo wa kweli ni wa kwenda vitani na kufunga njia za adui, na tunassurer population yenyewe iko nje ya Kongo na Kongo. Depuis adui alianza progresser leo dezai, mnaona kama alishindwa kuvuka Uvira, na ndo pale ambako régime ya Fatshi Béton, rais wetu ambaye ni mzalendo wa kwanza, tunamsoutenir na tutamsoutenir 100%, itabakia kuwa pale na M23 haitaweza kunyang'anya nchi yetu ya Kongo. Aksanti na raia wote wakuwe na kitumaini kama sisi wazalendo bado tuko. Kupigwa ni kawaida, lakini hawataweza tena, kwa sababu ile mlisikia waliingia Uvira, waliingia nini, ile trahison tulishajua ilitokea wapi, na sasa tumejiunga pamoja. Ule yote ule atakaye trahir nchi.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Kikimya, adui anajikita kaskazini mbele ya macho yetu, na kusini tunabaki kimya. Baada ya kushinda vita zetu kaskazini, adui atarudi kusini kwa uhuru. Msikilizaji huyo ameomba jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kushikamana na vita na kuweza kulipongeza kwa sababu bila wao Kongo haina uhuru wowote. Aligusia suala la wazalendo na kusema kuwa wazalendo wanapaswa kupongezwa na kuongezewa motisha kutoka kwa serikali hata kwa mashirika mengine ya kiutu kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya. Naam, hizo ni habari kwa ufupi ambazo tulikuwa tumekusanya kwenye siku ya leo. Msikilizaji, ni kuombe usikose kuambatana nasi katika habari zingine zijazo. Alamsiki.